Nataka tukaweze kusikia neno. Leo tunahubiriwa na our church elder ambao sio mwingine ni Baba Max. Na bila kutupa wakati, nataka tusimame sisi wote tukaweze kukaribisha mjumbe na ujumbe, messenger with message. Basi tumpigie makofi mazuri anaposongea hapa. Tumpigie makofi mazuri, ongeza hiyo makofi kwa jina la Yesu. Karibisha ujumbe wa Mungu, karibisha mjumbe na ujumbe pamoja in Jesus mighty name. Basi tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, kwa jina la Yesu tunasema ni asanti wakati huu ambapo tunaenda kusikiza neno lako. Tayari mtumishi wako amekanyanga juu ya madhabahu haya akiwa na lengo la kunena maudhia yako. Mungu, tunaomba kwa unyenyekevu ya kwamba Bwana ukampatie usemi, ukampatie Bwana neema ya kutamka maneno jinsi yafaavyo katika jina la Yesu Kristo. Pia nimemuombea mafuta ambao huleta utofauti katika maneno kwa jina la Yesu Kristo. Wakati ambapo neno lako linaponenwa kupitia mafuta yako huleta utofauti. Bwana, weka mafuta katika lile neno kwa jina la Yesu Kristo. Pia nimeamuka na kupigana na mapepo ya kuleta utatanishi wowote, mapepo ya ukafu, mapepo ya confusion, nimeyapiga ikayanguke chini. Mapepo yote ya angani, mapepo ambao huleta kutokuwa na mpenyo, ikapigwe na nguvu za Mungu. Bwana, nena na watu wako, nena na watu wako ewe Mungu. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen, amen. Tunaweza okay, sio vizuri mketi kama hamjaambiwa mketi na mhubiri. Tutakaa hivyo, akisema tutasikiza neno kama tumesimama itakuwa ni sawa. God bless you. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Pia mimi niko salama. Mnaweza keti. Kwanza niseme ni nashukuru mchungaji. Kwanza nishukuru Mungu kwa ubari huu. Tena nichukue nafasi nimshukuru mchungaji kwa kunipatia nafasi ya kuweza kuleta neno la Mungu kwenu, na sichukui ni kawaida tu. Majina ni Joseph Mwangi, mzee, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ningetaka kwanza nilete matangazo kwa haraka, alafu tuingie kwa neno. Na matangazo yetu ni kama yafuatavyo. Kanisa lote kwa jumla tunajulishwa ya kwamba mahali ambapo tuko kwa saa hii, kanisa letu liko, tutapokea notice, tumeshapokea notice ya kwamba tutahama. Kwani mmestuka? Msistuke. Kwa hivyo, na kama vile mmesikia kwamba tutahama, sasa inabidi tupate nafasi ama tupate mahali kwingine ambapo tutakuwa na uwanja ya kanisa, na kwa sababu Mungu ni muweza, pengine hatutakoboa, tutanunua. Si mnaamini hivyo? Mnaamini hivyo? Yule ambaye ni alitupatia uwanja huu ni Lois, lakini Lois tulikuwa tumejenga kwake na tukaingia kwa dada yake mwingine. Kwa hivyo Lois ametupatia tuseme ni mwaka mzima na miezi kadhaa, lakini yule dadake inawezekana naweza sema atajenga kesho ama mwezi ujao, hatujui. Kwa hivyo sasa sisi kwetu ni kujipanga. Tulikuwa na mkutano wa board Sunday iliyopita na tukajadiliana na tukasema ya kwamba tuta act kwa hii jambo kwa haraka, kwa sababu hatuna wakati, si ndio? Si mmesikia hivyo? Kwa hivyo mkutano wa kwanza utafanyika tarehe 7 mwezi wa 9, na sijui hii ingechukuliwa na kanisa lote ama sijui hapo mchungaji pengine atanena kuhusu. Kwa hivyo tunajipanga kwa sababu ya hiyo, lakini msistuke, kwa maana Mungu ni mweza. Hata Lois pengine ni Mungu alimuongelesha, tuache kukaa kwa comfort zone, si ndio? Kwa hivyo tutajipanga kwa sababu ya hiyo. Tuingie kwa matangazo mengine. Ya kwanza ni ya kwamba Come Together ya wamama itakuwa pale kanisa letu la Katito mnamo ni tarehe 20 mwezi wa 9. Watakuwa pia na mkesha ambao utafanyika hapa kanisa letu la Mountain Movers tarehe 26 mwezi huo huo wa 9. Open air ya vijana, sorry, watakuwa pia na maombi ya kuomba na kufunga ambayo itafanyika tarehe 4 mwezi wa 9, itakuwa pale Makongeni. Vijana watakuwa na open air tarehe 7 mwezi wa 9 katika kanisa letu la Ruda. Pia watakuwa na okay, hizo zingine sitasoma kwa sababu ziko mbele, lakini tutazidi kuwajulisha. Kutakuwa na worship experience ya vijana ambayo itafanyika kanisa linaitwa Voice of Grace, na huo ni mwaliko kwa vijana. Hayo matangazo mengine ya vijana tutazidi na kutangaziwa kwa sababu sioni kama kunayo iko karibu. Okay, tarehe 21 pia kutakuwa na open air tarehe 21 mwezi wa 9, na itakuwa kanisa letu la Muthara. Matangazo yetu ni hayo na najua mtashika. Pia si mmetangaziwa mambo na mkesha ambao tuko nayo hapa. Tafadhali tujiavail kwa sababu ya hiyo, kwa sababu sisi wote ni wahudumu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ambia jirani yako ni wakati wa neno. Wakati wa neno. Kama kawaida mimi sitakagi kuongelesha watu ambao wamekaa kuboeka. Bwana asifiwe. Tuchangamke kidogo kwa sababu ni neno la Mungu, na neno la Mungu ni Mungu mwenyewe ananena na sisi, sio? Bwana asifiwe. Ujumbe wetu wa siku ya leo inaongea kuhusu kukua. Bwana asifiwe. Growth. Not necessarily growth ya mwili, but also spiritual growth. Ningetaka tuwekewe kitabu cha Ephesians 4:14 mpaka hapo 16. Na nisome. Then we will no longer be infant, tossed back and forth by waves, and blown here and there by every wind of teaching, and by cunning craftiness of people in their deceitful manner, deceitful scheming. Tuendelee. Instead, speaking the truth in love, we will grow to become in every respect and mature body of Him who is the head, that is Christ. From him the whole body joined, from him the whole body joined and held together by every supporting ligament, grow and build itself up in love, as each part does its work. Bwana asifiwe. Tuweke 1 Peter 2:2. Like newborn babies, crave pure spiritual milk, so that by it you may grow up in your salvation. Bwana asifiwe. What is growth? Kwa sababu nyinyi wote Ni wasomi. Na tumesoma hii kwa Bible study. Growth ni nini? Growth tunaweza iangalia na njia mingi. Na kama vile mimi nimeandika, growth tunaweza ona kama it is a process where Christians are called to cultivate their faith through consistent spiritual practices. Bwana asifiwe. Nimesema sio necessarily ikiwe ni growth ya mwili. Bwana asifiwe. Ingawaje hata mwili unakuanga, si ndio? Bwana asifiwe. Lakini growth ambayo tunaongelea ni growth ya spiritually. Bwana asifiwe. Na kama vile wewe, Biblia inaongea kuhusu vile mtoto huwa analilia maziwa. Bwana asifiwe. Haswa sisi ambao ni waumini tunafaa kulilia mambo ambayo ni ya kutukuza spiritually. Bwana asifiwe. Ningetaka tuweze kuona element of spiritual growth. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Na nimesema tafadhali msikae watu ambao wamekimya ama wameboeka, ndiposa tuweze kupelekana. Bwana asifiwe. Mtu akiwa mahali hapa anatakaga motivation, si ndio? Yeah, hivyo hivyo Betty. Okay. Element of spiritual growth number 1 ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Tunapokuwa tunahitaji kulishwa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Na ndio maana Mungu aliteua watu ambao ni kuhani ambao wanalisha sisi na neno lake. Bwana asifiwe. Kama wewe ungetaka kukua spiritually, lazima neno la Mungu liwe ndani yako. Bwana asifiwe. Pasipokuwa na hilo neno, utakaa nini? Utakaa mtoto ambaye mchungaji alikuwa anawaita nini? Wale watu ambao hawakui. Alikuwa anawaita nini? Sio dwarf. Kuna watu ambao wana kama mtoto kenye hakajakula vizuri. Unaona venye kanakuwa? Bwana asifiwe, eh? Ni nini? Okay, wewe jua ni hivyo. Kama wewe hurishwi na neno la Mungu na haushibi neno la Mungu, kuna visehemu ama vitu ambazo zinakosa ndani yako. Bwana asifiwe. Nikisema neno la Mungu, hapa sioni kama kuna mtu ambaye hajui kusoma Biblia. Bwana asifiwe. Biblia vile iligawanyishwa, imegawanyishwa mara mbili. Bwana asifiwe. Kuna Old na kuna New Testament. Bwana asifiwe. Na kwa sababu tumefunzwa jinsi ya kujisomea Biblia. Bwana asifiwe. Kwa maana Biblia tunaambiwa kwamba hiki kitabu tufanye nini? To meditate it, si ndio? Day and ndio ikae kwa mafikira zetu, si ndio? Bwana asifiwe. Si ati lazima ni mchungaji akusomee maandiko katika kitabu cha Biblia ama akusomee mahali wewe mwenyewe unafaa kujisomea. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua ni wakati mwingi sana tunachukua, okay, vile tunasemaga ya kwamba vile roho anataka mwili nayo haitaki. Bwana asifiwe. Ikikuja ni kusoma Biblia, kuna kaungumu kanaingiaga. Bwana asifiwe. Ama nyinyi hamjai kasikia hako kaungumu? Kwanza ukisema ati unasoma Biblia usiku na wakati umetoka kazini, si wengi wetu tunaweza fanya hivyo. Ukweli ama si kweli? Kwa sababu unafunguaga mahali ukijaribu kusoma unaanza kama kusikia ni kama tu vitu tundogo tunaingia kwa macho yako, si ndio? Bwana asifiwe. Na unasikia nini? Usingizi.
Na msimdanganye, najua hiyo inafanyika kwa kila mtu. Bwana asifiwe. Tukafundishwa hapa Bible study siku nyingine ya kwamba ukitaka kuendelea katika kujua Bible na kuwa mtafiti wa Bible, lazima iambatane na mambo tatu ama nne. Jambo la kwanza, lazima ukuwe na smartphone, si ndio? Bwana asifiwe. Pia lazima ukuwe na hii Biblia na ukuwe na notebook na kalamu. Bwana asifiwe. Na ukitaka kusoma, wacha kufungua tu ati ninafungua leo wapi nitasoma? Ninafungua Jona, kitabu ya Jona, unasoma mistari minne. Bwana asifiwe. Hiyo si kusoma Bible. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama ni kuanzia, tulifundishwa na mwalimu wetu, nimuite mwalimu kwa sababu ndiye mwalimu wetu wa Biblia, ya kwamba uanze na zile nini light, si ndio? Zile vitabu rahisi rahisi. Bwana asifiwe. Na kama ni kuanza, ukianza pale New Testament, unaanza pale Matthew, unafuatanisha. Bwana asifiwe. Si lazima usome yote, lakini unasoma kidogo kidogo. Hiyo kidogo kidogo unajaribu kufanya nini? Kumeditate. Bwana asifiwe. Point number 2 ni prayers. Bwana asifiwe. Element of spiritual growth. Number 1 tukasema ni word of God. Na katika hiyo word of God nirudi hapo juu kidogo, naandika hapa nasema Christian, as a Christian we should consistently be engaged with the word of God. Na hiyo unaweza soma katika kitabu cha 1 Peter 2:2. Hivyo si tumesoma hapo? Bwana asifiwe. Number 2 nimesema ni prayers. Bwana asifiwe. Unajua katika mkutano wetu ambao tulikuwa nao, tulipata nafasi ya kujiongea. Na mchungaji akauliza sisi nini hiyo wewe unaona unaweza fanya? Bwana asifiwe. Mahali ambapo kila mtu alijibu hiyo swali, na wengi wetu ni kama tulijibu ni walimu, si ndio? Watu kadhaa ndio tuliona ni wainjilisti, wengine tukaona ni readers. Bwana asifiwe. Nasema hivyo kwa sababu kuna kufunzwa neno na kuna kuhubiriwa neno, si ndio? Bwana asifiwe. Maybe okay, kuna ile sauti ya, kuna ile tone ya mhubiri. Bwana asifiwe. Lakini kwangu mimi sionagi kama iko. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi kwangu sionagi kama iko. So hata nikishaongea venye naongea, mnikubali tu. Bwana asifiwe. Kwa sababu sina hiyo to, lakini neno la Mungu lazima lifike kwenu, si ndio? Number 2 tumesema ni prayers. Ni vizuri kutafuta Mungu katika maombi. Bwana asifiwe. Wale ambao tunaingia hapa asubuhi tukawa na muda wa kuomba, maybe kwako unaona tu kama ni kawaida. Bwana asifiwe. Lakini si kawaida. Kuna mambo ambayo inakufuata ukikuja kumtafuta Mungu hapa kwa maombi. Bwana asifiwe. Hata nyinyi ambao mnakuja Sunday, sijasema ati ni kawaida. Bwana asifiwe. Though Sunday sana sana inaonekana kama ni kawaida. Lazima watu wakutane kanisani waombe na mtukuze Mungu maybe na nyimbo. Bwana asifiwe.
Lakini kuna wakati wewe mwenyewe unajitoanga. Si lazima ukue hapa. Pengine hata wale ambao wanaenda kutafuta Mungu mahali kwingine. Bwana asifiwe. Especially ukiwa peke yako. Bwana asifiwe. Unajua hakuna mtu ataenda na mwingine kwa mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kila goti litapigwa. Hatutapanga laini tupige magoti ati sasa tupate hukumu na Mungu. Hapana. Kila mmoja na wakati wake, si ndio? Kwa hivyo jifunze kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi. Bwana asifiwe. Si tulifunzwa hapa tena na mchungaji. Wakati mzuri sana wa kuomba ni lini? Waumini wenzangu. Kaiga unasema nini? Sema na nguvu nikusikie. Don. Don wakati mgani? Asubuhi ambapo kunapotaka kubabazuka. Bwana asifiwe. Wakati mzuri wa kuomba ni huo wakati wa asubuhi. Bwana asifiwe. Kuna mzee mwingine alikuwa na jokes anasema ati yeye anataka kupeleka maombi yake kwa Mungu kama Mungu hajachoshwa kichwa na watu. Bwana asifiwe. Sijui kama mmewahi sikia huyo mzee. Anasemaga yeye anaendaga kwa Mungu mapema apate Mungu hajachoshwa kichwa yake na watu, lakini Mungu hachoki. Bwana asifiwe. Lakini wakati mzuri wa kuomba ni huo wakati wa asubuhi. In fact unakuaga unasikia kuna kitu kimekutoka. Bwana asifiwe. Na siku yako ina shida, una shida vizuri. Ni ukweli venye mchungaji alikuwa anasema ati akikosa kuingia kanisani anasikia siku yake haijaenda vizuri. Na hata mimi siku hizi ninasikia hivyo. Bwana asifiwe. Na kutoka wakati alituambia hapa ya kwamba ni vizuri ukipanga mambo yako, panga pia mambo na Mungu wako. Bwana asifiwe. Kama umepanga lazima utaenda Thika leo ufanye mambo kadhaa. Hiyo hiyo mipango, hata mipango ya Mungu, kumuomba Mungu, kumsifu Mungu, ipatie kipao mbele. Bwana asifiwe. Hiyo unaweza soma katika kitabu cha Colossians 1:9-10. Sasa hapa hii ingine ndio sisi wengi wetu tumepotea, imetuzidi, imetusubua kabisa. Number 3, being active member in church. Bwana asifiwe. Hiyo sasa ndio hata sijui Gĩkũyũ tugaga gũkua mbũri ta tha. Hiyo kukuwa active member kwa kanisa. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio imesubua watu wengi. Kwa maana usipojiingiza katika shughuli za kanisa, Bwana asifiwe, na shughuli zako unajiingiza, ni kumaanisha yule ambaye amekuumba, yule ambaye amekupatia hiyo mafikira ya kufanya shughuli hizo unafanya, umemweka namba 2 ama namba 3. Bwana asifiwe. Mambo zako unaweka kipaumbele. Bwana asifiwe. Being engaged in church activities and participate activities in church. Hii ukiwa haujaingizana nayo, hiyo inaweza leta ile tunaita kufifia kiroho. Bwana asifiwe. Mimi unajua ninasangaza, okay, wacha nisiseme ninasangazwa kwa sababu hata mimi nilikuwa mahali pale. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo simeona ni progress. Bwana asifiwe. Nilikuwa Nikihofia kuitwa mahali hapa mbele. Bwana asifiwe. Nilikuwa nahofia sana. Na hata mchungaji anaweza sema ukweli. Siku ya kwanza wakati hii kanisa watu waliingia, mimi sikuingia. Na ninasemaga ukweli kwa sababu sikuwa nataka ati nisikie nimechaguliwa mahali. Bwana asifiwe. Lakini Mungu naye anasema lazima. Ni kama Jona venye alikuwa amekataa kutumwa Nineve. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alimforce by fire. Bwana asifiwe. Hata wewe ambaye umekaa pale nyuma na hakika unajua kuna kitu ambayo unaweza fanya na unaiangalia ikienda segemnege, yeah? Na hufanyi hiyo maneno, imagine utakuja kulipishwa. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Watu wengi Mungu amewabariki na vipawa, vipawa ya kumfanyia kazi, lakini umedidimia. Bwana asifiwe. Wewe unataka tu kuketi, kuongereshwa ama kulishwa, alafu kisha baadaye unatoka na unaenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu imagine kazi ya Mungu ni kama lazima unaitwa kuringerelio, na Kiswahili kizuri unaitwaje? Eh? Nasema lazima ufosiwe kufanya. Bwana asifiwe. Ili hali Mungu amekupatia uwezo wa kuifanya. Bwana asifiwe. Siku inaja. Bwana asifiwe, ya kwamba wakati ukiisha wa kufanya ile jambo ulikuwa ufanye, utajiuliza kwa nini sikufanya wakati ule. Bwana asifiwe. Nataka kukawia mahali hapo ndio kwa sababu ni watu wengi wanakataa kufanyia Mungu kazi. Bwana asifiwe. Na hata kama tumeambiwa tumtii Mungu, tunafaa kumtii Mungu bila vijisababu. Bwana asifiwe. Na tunajitoa sisi wenyewe na mali yetu, si ndio? Mwathani agocwo. Sasa tumepanga kununua uwanja wa kanisa. Haleluya. Na nyinyi ambao mko hapa, Mungu awabariki. Kwa sababu najua kuna wengine walisikia kuna matoleo wakasema huko sikanyangi. Bwana asifiwe. Lakini nyinyi wenyewe ambao mmejitoa na mnajitoa na mali yenu, Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Unajua wakati huu hatutahangaika kwa sababu Mungu atatupatia. Mimi naona hata Mungu akifanya jambo kubwa kuliko vile sisi wenyewe tunafikiria. Bwana asifiwe. Usiwahi ogopa kufanya, Bwana asifiwe, kazi ya Mungu kwa kuwa najisababu ya kwamba kesho yake niko na hitaji fulani ya muhimu nataka kuanza kufanya, sasa labda nifanye hii baadaye. Sijui kama unaona hivyo. Bwana asifiwe. Ama kukue kuna mahali ambapo leo kulikuwa na mchango, kesho yake uko na mambo ambayo inahitaji pesa. Bwana asifiwe. Si Mungu anasema tumjaribu? Si ni yeye mwenyewe anasema hivyo? Na kwa nini hatufanyagi hivyo? Hako ka shetani si Mungu akaondoe kwetu. Bwana asifiwe. Akaondoe tu, ndiposa tuwe watu ambao wametii Mungu kulingana na maandiko yake ama kulingana na maagizo yake. Bwana asifiwe. Number 4, fellowshipping with others. Bwana asifiwe. Wamama wetu tuwapigie makofi sana sana, makofi mazuri. Unajua ni kwa nini? Wamama wako na mtindo, na ni mtindo ambao ni mtindo mzuri. Kama kumesemekana Wamama wako na fellowship. Ni kama 3/4 wao huwa wanakutana, si ndio? Bwana asifiwe. Ama wote, ama saa zingine wote. Bwana asifiwe. Na hawajai kosa kukutana. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kukisemekana wako na fellowship mahali hapa, hiyo Wednesday heri waache mambo yao, lakini wapatane kwa hiyo fellowship. Wamama, Mungu awabariki. Hata vijana naona wamewafuata. Vijana mnaendelea hata nyinyi vizuri, na Mungu pia azidi kuwabariki. Wazee sisi wenyewe sijui Mungu atafanya aje. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie hata sisi tukue kipaumbele, tuweze kufuata ile nyayo. Bwana asifiwe. Na hakika sisi wazee tunaona kama kwamba sisi ni wadogo, lakini katika hiyo namba ya udogo wetu tunaweza fanya makuu. Bwana asifiwe. Tukijiamini na tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo pia sisi wazee tutafuruta socks zetu, hatutakaa mahali pale, si ndio? Mtatuona. Na hata huyu mzee Mungu ambariki sana, kwa sababu ile kazi anafanyaga ni kubwa ya kukumbusha watu wazee. Bwana asifiwe. Na sometimes sisi ndio tunamlet down. Chairman, tutakucheer up na tunajua hata sisi tunaenda mahali. Bwana asifiwe. Sitaki kusema.